Yes, tunajua kabisa mtandao wa kijamii wa Instagram ni moja kati ya mtandao ambao unaleta mambo mengi katika jamii yetu na pia inaleta story nyingi ambazo tunaweza tukazungumza kupitia hapa KASACO Media. Unajua swala la mahusiano, lakini pia tumeona watu wengi wamezungumzia kuhusiana na mahusiano ya kiredio, lakini pia wamezungumzia na masuala tofauti tofauti, lakini tumeona Mwijaku akija katika mtandao wa kijamii hasa Instagram akazungumza bwana, watu wengi bwana wanatumia changamoto za wenzake kama fursa au kama story fulani ambazo zinaweza zikawapa viewers, lakini pia zikawapa pesa. Lakini ni moja kati ya kitu ambacho amekizungumza Mwijaku kwamba si vyema kutumia changamoto ya mtu kufanya fursa katika namna fulani. Unajua kuna namna ambavyo unaitengeneza story ya mtu, wewe mwenyewe unaona ni faida, lakini kwake inamuumiza sana. Lakini tumeona amezungumzia kuhusiana na mfano mzuri wa MC Pilipili, naye alipopata changamoto watu wakatumia stori zake namna ambavyo amezungumza. Lakini amezungumza kuhusiana na hiki kinachoendelea kuhusiana na kiredio, lakini tumeona kabisa namna ambavyo akifafanua kuhusiana na tusitumie changamoto ya mtu hasa kwenye mahusiano kufanya ni kama fursa au story ambazo zinaweza zikatumika katika sehemu moja au sehemu nyingine. Lakini pia tuangalie uzito wa changamoto hiyo ambayo anapitia mtu fulani, kwa sababu unaweza ukatumia changamoto hiyo ukasema tu ni sawa, inawezekana ikaenda mbali zaidi, lakini kumbe ni itakuwa inaleta changamoto baadaye. Inawezekana mtu mapokezi yake akawa mabaya zaidi kutokana na nafsi yake. Lakini pia akazungumza masuala mengi kuhusiana na tuweke basi mipaka katika story ambazo zinatumika katika mitandao ya kijamii. Nitakuwekea hapo video uione na usikize vizuri namna ambavyo Mwijaku amezungumza kuhusiana na sakata hilo, ambapo amemweka mpaka MC Pilipili namna ambavyo pia alipitia changamoto ambayo ilimkabiri aende kwenye mitandao ya kijamii na kusema 1 2 3. Lakini tumeona Mwijaku pia amelizungumzia hili swala. So kwa mtazamo wako na kwa maoni yako unaweza uka drop hapo chini comment yako ukaandika namna ambavyo amezungumza Mwijaku, kweli kwa mtazamo wake ni sawa au ni namna gani naye pia anataka kuliingilia kati swala hili ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Jina langu naitwa Nice Godfrey wa KASACO Media.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.